Ndege ya Kenya Airways hapo kesho hadi hapa Nairobi kabla ya kupelekwa Murang'a kwa mazishi. John Juma amekuwa akifuatilia mkasa huo tangu jana na sasa anaripoti.
Mwili mmoja baada ya mwingine ukitolewa baharini katika ufuo wa Diani. Jumla ya miili 7 ya wanafunzi hao wakati ya umri wa miaka 12 hadi 15 kutoka shule ya msingi St Martins kaunti ya Murang'a ikatolewa. Walikuwa miongoni mwa wanafunzi 56 wa darasa la 8 walioletwa Kwale kuvinjari wakati wa likizo.
Ni masikitiko kwamba katika ufuo wa bahari na si leo pekee, hivi majuzi tumeona kwamba mawimbi yanakuwa mazito.
Wanafunzi hao walikuwa wakiogelea ufuoni mwendo wa saa 10 jioni, lakini mawimbi yalikuwa makali kiasi kwamba wanaofahamu bahari walilazimika kujiondoa baharini, lakini wanafunzi hao walizidiwa na wakafa maji.
The waves were too high. Being a swimmer, I could not swim, and I don't understand how the kids could have been allowed in the water in such high tides.
Kwa wazazi na walimu, angalieni tu na kuweni macho ya kwa yale maji ufuo, maji yanaingia saa ngapi na yanatoka saa ngapi. Bahari watu wanaweza kucheza wakati maji pia yako chini, si lazima maji yakiwa yako juu sana.
Miili yao ilifikishwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Pandya leo kabla ya kusafirishwa kwa ndege ya Kenya Airways hadi Nairobi hapo kesho kufanyiwa uchunguzi postmortem. Wazazi, walimu, jamaa na viongozi waliosafiri toka Murang'a walifika hapa kuwapa moyo waathiriwa.
People from up country, they don't know how to swim. Even if they do know, accidents do happen. And I think the whole issue of life-saving strategy, lifesavers and being allowed and surveying the area and making sure that I mean everybody allowed is covered in case of an accident. I think safety need to be taken a notch higher.
Kupoteza mwana uchungu iko, lakini kama imetokea imetokea, huwezi laumu Mwenyezi Mungu. Sasa ni kuchukua tu hayo yametendeka.
Hii si mara ya kwanza kwa bahari kuwa wanaoogelea eneo hili. Mwaka jana wanafunzi kadhaa walikufa maji katika ufuo wa Diani. Wanaohudumu kama waokoaji, yaani divers, wa kujitolea kivyao wanalaumu baadhi ya wageni kupuuza mashauri yao.
Wale wanakuja likizo wachukue tahadhari, na kama serikali ya ugatuzi hata tutaweka ilani katika sehemu tofauti tofauti ili kusisitiza jambo hilo.
Likizo fupi iliyopaswa kuwa raha kukatizwa ghafla baada ya kugeuka karaha, na hata wakati ambapo safari ya buriani inapangwa kuanza kesho, swali na changamoto inasalia kwa jinsi ya kuhakikisha usalama haswa kwa wageni wanapoingia baharini. John Juma, KTN News, Mombasa.
Mola afariji jamaa na marafiki wa watoto hao. Kwingineko, muungano wa CORD unataka mkataba uliosainiwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuidhinisha sukari kuagizwa kutoka Uganda kufutiliwa mbali. Haya yanajiri huku wabunge kutoka magharibi ya Kenya wakikataa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mwaliko maalum. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Pendekezo la kuagiza sukari kutoka taifa jirani la Uganda sasa ndio limekuwa suala linalozua tumbo joto kwa wakulima na hata viongozi wanaotoka magharibi mwa Kenya.
Ukulima wa miwa na ushagaji wa sukari ndo uti wa mgongo wa uchumi wa eneo letu la magharibi, na ndilo tegemeo kuu kiuchumi kwa watu wetu katika eneo la magharibi.
Ndio sababu kuu ya wao kupinga mkataba wa maelewano kati ya mataifa haya. Isitoshe, wamedai yapo magunia ya sukari yaliyopo kwenye maghala ya baadhi ya viwanda vya humu nchini.
Kampuni kama vile Nzoia, West Kenya, Butali na Sony na zinginezo, utapata kwamba kuna limbikizi la sukari kwenye store za kampuni hizi.
Ni hali ambayo wabunge hawa pamoja na muungano wa CORD wameitaka serikali kuweka wazi mkataba huu, huku wakidai kuwa Uganda haina uwezo wa kuzalisha sukari.
So you're saying that this is something that has been done in order to facilitate basically influx of sugar from other markets.
The president, both in body language and actual pronouncement, he clearly appeared to be pushing a personal agenda.
It's a cartel during the grey channels, whereby maybe this sugar is coming from somewhere through Uganda because of proximity to Kenya to come and kill our sugar industry.
Shouldn't we really be investing in maximizing the crushing capacity of our companies? And if we can maximize that, then and only then can we empirically be able to answer the question as to whether we have a real or imagined deficit.
Haya yanajiri miezi michache tu baada ya serikali kutoa kitita cha shilingi bilioni 1 kuifufua kiwanda cha Mumias na siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasuta wapinzani wake.
If you want to accuse me of something, do it. You are free. But correct me where I'm going wrong and say this is what I should be doing, not taking me back. Because when you say that I went to talk about bringing cheap sugar into Kenya, which cheap sugar? Where do you want us to get our shortfall from? I would rather get it from Uganda than from Brazil.
The president was asking me to address the issue of how do we bring down the cost of sugar. That is not the work of an opposition. That is the work of the government in power. My duty is of course oversight.
Viongozi hao wamedai kuwa sukari kutoka nchini Uganda itaacha wakulima wengi wakiwa mafukara pamoja na kuwanyima wengi nafasi za kazi, hasa wale wanaogomea shughuli za kilimo cha miwa. Wamesema pia wanahofia kuwa mkataba huu utawanufaisha watu wachache tu, ndiposa waliamua kususia mwaliko wa rais.
You don't go to see the head of state before you have any idea. We can't pick it entirely from the press. If we had had the statement, we would have been in a position to meet the president and tell him exactly what our position is. Indeed, we are still committed to engage with the president once we have had a chance to understand what fully it is that they were committed on.
Kwa sasa wabunge hao wanasubiri mkataba huo bungeni watakapoujadili kwa kina kabla ya kuamua iwapo Kenya itaweza kuruhusiwa kuagiza sukari kutoka nchini Uganda au la. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Watoto 13 miongoni mwa 28 waliolazwa katika hospitali ya Nairobi kuokolewa kiafya kutokana na sindano dhalimu waliopata katika kaunti ya Busia hatimaye wameruhusiwa kurejea nyumbani. Saida Swaleh anaarifu.
Velin Nabita, mwenyeji wa kaunti ya Busia, ni mmoja wa watoto walioathirika kwa chanjo iliyosemekana kupewa watoto kadhaa waliotafuta huduma za matibabu kwenye zahanati. Iliarifiwa kuwa tiba ya malaria, lakini ikawaathiri watoto wengi kipindi hicho. Inaarifiwa kuwa Velin alipewa chanjo yake tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu, lakini baadaye akawa mmoja wa waliofikishwa katika hospitali ya Nairobi kwa matibabu zaidi.
Maazimio ya watoto wetu ya baadaye, kwa sababu miguu hizi ziko na shida na hatujui zitapona 100%, na kama hazitapona 100% inamaanisha wale wenye wangekuwa wachezaji Kenya hii wamepoteza hiyo sehemu, wale wenye wangekuwa wakimbiaji wamepoteza hiyo sehemu.
Asubuhi ya Alhamisi, Velin amekuwa miongoni mwa wengine 13 waliopewa ruhusa ya kwenda nyumbani baada ya ufadhili kupitia serikali na hospitali ya Nairobi. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kuwa watoto hao hawapotezi miguu yao. Uchunguzi ukiwa umefanywa kubaini ni nini haswa kilichosababisha ishara za kupooza kwa watoto hao.
We follow up all the batch numbers of the drugs that were supplied in that region, and the Pharmacy and Poison Board has assessed the drugs, and we know they were good quality drugs. So it cannot be the drugs. So we have narrowed down to the possibility that this paralysis was caused by being injected on the wrong part of the buttocks.
Mhudumu huyo aliyewapa chanjo watoto hao akiwa ameondolewa kazini kwa sasa ili kutoa nafasi kwa uchunguzi. Masuala yanaibuka kuhusu ni kwa nini watoto hao walipewa chanjo ya malaria ilhali tayari walipatikana na viini vya ugonjwa huo badala ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Busia.
And we saw very, very serious gaps around how these children were referred, were managed at that particular facilities. In fact, the way they were treated, the diagnosis would have been severe malaria, and therefore they should have been referred to Busia County Referral Hospital. But what we saw is children who are injected with IM quinine and sent home. That's not the standard that we have.
Kama mzazi, kwanza ninalaumu yule nurse aliyetibu watoto, pia ninalaumu zile vitengo ambavyo vinahusika kufundisha hawa daktari mbinu za kutibu na kushughulikia mgonjwa.
Jumla ya watoto 28 walitibiwa kwenye hospitali ya Nairobi, gharama ikikisiwa kufika shilingi milioni 5.1, huku madaktari wakiarifu kuwa hofu ya wao kulemaa imeondolewa na sasa wanatarajiwa kuendelea na mazoezi ya misuli pindi watakapofika nyumbani.
We have trained two people from Busia who are going to continue the treatment, and we have the Director of Medical Services here who is aware of what needs to be done.
Watoto pamoja na familia zao wameanza safari yao kuelekea nyumbani kaunti ya Busia. Japo kisa hiki kinadhihirisha utepetevu katika sekta ya afya, kinaibua maswali ya ni kwa nini serikali ingojee hadi pale watoto wanaathirika ndiyo izue dharura ya kutoa mafunzo kwa wauguzi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Tukielekea mahakamani sasa, chama cha walimu mapema leo kimefika katika mahakama ya juu kwenye kesi iliyoanza leo ya kupinga shinikizo lao la kupata nyongeza ya mshahara. Tume ya huduma kwa walimu nchini TSC imewasilisha kesi katika mahakama ya juu kupinga agizo la mahakama ya rufaa kwamba itoe nyongeza kwa mishahara ya walimu. Kwenye kikao cha leo, mawakili wa pande zote walitoa kauli zao ambazo zilisikizwa na walimu waliofurika mahakamani. Tume ya TSC imesema kuwa hakuna pesa za kuwalipa walimu hao ambao walipewa kati ya asilimia 50 hadi 60 na mahakama ya mizozo ya kazi.
But I think the point I wanted to make is to ask the court in allocating time to bear in mind the equality of arms, so that what that side is given, and we as the respondent are given an equal amount of time, because they'll be making the same submissions. But what sort of timelines did the court have in mind for each of the parties?
Yeah, that's a good question. That's a good question.
Well, you know, we've got to go along with the court because your lordships are the one with the pen and the paper.
No, but you have a voice as well. So, 45 minutes for the applicant.
What we have, my lords, is a unique situation of the two unions making this demand for a salary increment to be resolved by a judge, independent of any other body that has a role to play in accordance with the Constitution. In our written submissions, my lords, we have referred to the numerous constitutional violations, the numerous constitutional directions as to how public revenue is to be utilized for purposes of paying public officers.
Tukielekea huko Nakuru, huduma za matibabu katika kaunti ya Nakuru zimeendelea kulemazwa huku wagonjwa wakihangaika kwa siku ya nne mfululizo. Aidha, wanahabari wetu wa Nakuru wamebaini kwamba licha ya kukosa huduma, baadhi ya hospitali zimewafungia kwenye wadi baadhi ya wagonjwa kwa sababu hawajalipia matibabu waliyopokea. Kamchemenza anaarifu.
Hali inaendelea kusambaratika katika hospitali za umma hapa Nakuru, mgomo ukiingia siku yake ya nne. Jamaa wa wagonjwa katika hospitali kuu ya Rift Valley wanaendelea kuwahamisha wapendwa wao.
Na hawaachilii watu mpaka ulipe yote cash. Ikiwa hauna wanakuambia ukae tu huko.
Simon Mugusu Osano anahamishwa leo na jamaa zake. Tangu mgomo uanze hajatoka kwenye wadi, lakini leo anasema mateso na maumivu yamemkaba.
Hata dressing sijafanyiwa. Sasa unajua tena vilichofanywa hivi, unasikia ikitoka itaanza kunuka, na chakula huko tena pale tumekuta ni shida.
We try elsewhere ili afanywe dressing. Yeah, so far wale ambao wako huko ndani ni kuumia.
Imekuwa vigumu kwa wanahabari kupata picha za ndani ya wadi, lakini kupitia janja janja zetu tulipata picha kwa siri. Kunao wagonjwa kwenye wadi, wale walioumia kwa ajali na hali yao haiwaruhusu.
Hapa kukunia ni pesa. Unalipa 50.
50 ama 70.
Eh.